Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Likoni. Nimefika sehemu kama hii katika madrasa ya mayatima inayojulikana kama Nusra Minallah. Madrasa kama hii ama nyumba kama hii inaolea mayatima, nimekuja mimi kwa lengo la kufikisha magodoro mnayoyaona, na muomba Allah tabaraka wa taala ambariki na mjazi kila la kheri aliyofanya kheri kama hii. Hapa niko na msimamizi ambaye kwamba ndiye mama wa jengo kama hili, tutamkaribisha naye atupe maili matatu kwa yale aliyokuwa nayo. Karibu sana mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi natoa shukrani na nashukuru kwa kuniletea matandiko haya. Mwenyezi Mungu awawezeshe na awafungulie miangaza ya kheri. Kesho muje mtujengee, waishi vizuri watoto hawa. Hivi sasa wana tabu mahali pa kulala, nyumba ni ndogo kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awafungulie kila la kheri ya Rabbi. Muzidi kutuangalia insha Allah.
Shukrani sana ni mama atoa shukrani yake, bali katika mazungumzo yake tukizungumza naye sema watoto walikuwa wana matatizo ya matandiko yao ya kulala, lakini kwa leo kupata nusra kama hii. Jina ni Nusra Minallah, na Allah tabaraka wa taala ameonesha nusra yake kwa kupatikana magodoro kama haya. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati zako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ونمسحه بأيدينا. ثمار الخير دانية قطوف طاب جانيها، وأسرة كريمة ندى الخيرات نسقيها، ندى الخيرات نسقيها. بيوت الله عامرة بها.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika imani, tuko kwenye madrasa ya pili ya mayatima ambayo kwamba inajulikana Madrasatun Nur. Madrasatun Nur iko sehemu ya Mtongwe. Pia walillahi alhamdu tumeweza kuwafikishia amana ya magodoro mnaiona hii hapa. Mwenyezi Mungu ambariki ndugu yetu aliyojitolea kwa kheri kama hii. Hapa niko na msimamizi na kiongozi, ustadhi wao, mzee wao, naye atupe neno la shukrani. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, amma ba'd. Ndugu vijana wangu hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunawashukuru ndugu zetu ambao wametuletea amana hii kwa watoto wetu hapa wa Nur Islamic Orphanage and Educational Center. Tunaomba Mwenyezi Mungu ndugu zetu hawa awabariki na awape maisha mema hapa duniani na kesho akhera, na awajalie kheri hizi Mwenyezi Mungu azidi kuwapa ili nao wazidi kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunashukuru tena tunashukuru na tunawaombea kila la kheri na tunawaombea Mwenyezi Mungu awasaidie. Asante.
Shukrani sana, ni shukrani ya mzee. Mungu ambariki. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ساعة فيها نعيد تذكر الصور، على الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر، ونقضي ساعة فيها نعيد تذكر الصور. وعاد بنا الزمان إلى وجوه كنا نعرفها، وعاد بنا الزمان إلى وجوه كنا نعرفها لفصل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, katika zoezi letu la kuganyiza magodoro kwa mayatima, hapa tumefika sehemu na markazi inayojulikana kama Daru Tauhid. Daru Tauhid ni boarding ambapo kwamba ndani ya boarding hiyo kuna mayatima wanaolelewa hapo, kila kitu wanasimamiwa na jengo kama hilo ama wasimamizi kama hao. Pia nimefika hapa baada ya magodoro hayo kupatikana kuja kuwafikishia mayatima wanaolala hapa magodoro. Magodoro haya ni khas kwa mayatima wanaopatikana hapa. Mwenyezi Mungu ambariki mwenyewe, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati zake, Mwenyezi Mungu amfurahishe kama alivyofurahisha mayatima kama hawa. Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake fi dunia wal akhira, innahu waliyu dhalika wal qadir. Wale hapa niko na mmoja wa wasimamizi wa mayatima kama hawa, analo neno la shukurani ataka kutupa. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa kuwashukuru kwa kutusaidia na mchango huu wa magodoro. Allah ajazie kila la heri, awape umri mwema na mema yote duniani.
Shukran sana, Mungu abariki. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, katika zoezi letu la kuganyiza magodoro ambao kwamba hususan ni kuwalenga mayatima walioko kwenye majumba na madarasa ambao kwamba wanaohifadhiwa hapa, nimemkuta nyanya mmoja, nyanya ambaye kwamba hawa walioko ni wajukuu wake, ana wajukuu watano, yeye wakiwa hawa ni wanne. Nyanya huyu ndiye mlezi wao, anaishi pamoja na wao baada ya baba yao kufariki miaka miwili iliyopita na mama yao vile vile kufariki. Nyanya amechukua jukumu la kuwalea watoto kama hawa. Nikaona ya kwamba hatuna budi kwenye kumkumbuka na yeye katika kheri kama hii, tumempatia magodoro matano ili aweze kusitirika yeye na wajukuu wake ambao kwamba ni mayatima, wazazi wao walioenda mbele za haki. Na maomba Allah tabaraka wa taala huko walipo awalipe mema, na naomba Allah tabaraka wa taala na sisi atupe mwisho ambao kwamba ni mwema. Niko na mama hapa ataka kutoa neno lake la shukurani. Karibu sana mama.
بنا الزمان إلى وجوه كنا نعرفها وعاد
Assalamu alaikum. Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Mimi niko hapa napata msaada wa kupawa, sina na wajukuu zangu, baba yao alikufa, mama yao alikufa. Sasa mimi mwenyewe nakusanya, niko nao, nakaa nao hapa, nilipata msaada wa kupawa tu kujishikiliza, sina nyumba, sina lolote. Hata ni mtu tu nimekaa hapa kuhudumia Mungu mwenyewe, patia riziki baki kifuko cha unga nini, nawapikia wajukuu zangu wale hawasomi, hawana kwenda madarasa, wengine pia hawana uwezo wa kwenda skuli, niko nao hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Mama sema nyumba alionayo ni nyumba amepawa kwenye kujishikiliza tu. Alikuwa akiishi sehemu ambayo kwamba ya Matuga. Mimi hapa nilipo niko sehemu ya Maganyakulo. Nyumba aliyokuwa akiishi na wajukuu wake ilianguka nyumba hiyo kwa kuvunjika. Hivi sasa amepata mtu kwenye kumpatia nyumba hii ili aweze kujishikiliza yeye na wajukuu wake. Analolisema nyanya ni kwamba watoto hawa hawasomi skuli na watoto hawa hawasomi madarasa. Kiuhakika ni sikitiko tena kubwa sana. Kiuhakika twafaa sisi kama waumini kulifikiria hilo na kulitia kwenye akili hilo. Ndugu zanguni mnaotizama video kama hii, haya ndio mambo ya sisi kusimama nayo na ni mambo ambayo kwamba tukiyafanya biidhnillahil karim tutafaulu duniani na kesho akhera. Ndugu yangu uliotoa magodoro, Mwenyezi Mungu akubariki. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
من الخلاق ندنيها، أمانتنا هي. على الإحسان نجتمع.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baadi. Katika zoezi letu la leo tumefikia katika markaz inayojulikana Markaz Nur iliyoko sehemu ya Msambweni Bomani. Markaz Nur ni sehemu ambayo kwamba ina wanafunzi wingi wa kiume na wa kike. Wanafunzi wingi wanaosoma hapa ni wanafunzi ambao kwamba mayatima na wengineo ni masikini, lakini idadi ambayo kwamba ya mayatima inaongoza zaidi kuliko hata hao wengineo. Kwa ajili hiyo tumekuja kuifikisha amana kama hii kwa mayatima ili waweze kupata mahali pa kuweza kulala kwa uzuri. Mwenyezi Mungu ambariki aliyofanya kheri kama hii. Hapa niko na kiongozi ambaye kwamba ndiye mudir wa madrasa kama hii, anao kalimatu shukra ambayo kwamba ataka kuitoa. Hawa ni wanafunzi wa kike, bali kuna na wanafunzi wa kiume. Mwenyezi Mungu abariki. Wa billahi tawfik, falyatafadhal mashkuran majur.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina ni Ustadh Ramadhan Muhammad, mudiri wa Markazi Nur Islamia. Kwa leo furaha ndio nayo, siwezi hata kuielezea kwa sababu ya dhiki tuliyokuwa nayo na hawa watoto. Dhiki ambayo ilikuwa kusema kwetu tumemwachia Mwenyezi Mungu. Chetu kikubwa ilikuwa siku zote tuwaomba Mwenyezi Mungu awajalie walio na uwezo watukumbuke na sisi. Tunashukuru kufikia leo asubuhi nilipopata simu kwa wageni wanapita hapa, nikasema dua imekubalika. Hatuna la ziada isipokuwa ni kila tutakapokuwa tuna hudhuri yetu ya dua, lakini lazima tukumbuke ndugu zetu ambao wametukumbuka kwa kheri kama hii, walioleta na wenyewe waliotoa. Letu sisi Mwenyezi Mungu ametuambia la in shakartum la zidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza na ndugu yetu aliyopewa ilhamu, na isiwe ndio mwanzo, iwe ndio amefungua mlango wa kujua kwa hapa panahitajika kama sehemu nyingine. Tuna watu karibu Kenya nzima hapa wanafunzi tulionao, kuna wengine kutoka Horohoro, wengine sehemu za Tana River, wengine sehemu za bara. Lakini tunashukuru sana sana, kama alivyozungumza ndugu yangu hapa, hawa mayatima ndio wanatutia dhiki zaidi, kwa sababu huwa wanategemea kwetu kwa kila jambo lao. Kwa mengi na machache, sina la kuzungumza zaidi kwa sababu furaha imekuwa nyingi, naweza pia nikakosea mengine. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, mashallah, mashallah. Furaha ya mudiri kupita kiwango kubwa linaloombwa kwa wenye kufanya kheri kama hizi ni hilo lilolisema mudiri, ni dua. Siwasahau kwenye dua. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hapa ndipo mwisho wa zoezi letu la magodoro. Tumefika hapa majengo mapya sehemu ya Shika Adabu, madrasa inayojulikana kama Mahasinul Akhlaq. Mwenyezi Mungu ambariki aliofanya jambo kama hili. Na hapa niko pamoja na wanafunzi. Hapa ni sehemu ambapo kwamba wanalala wale wanafunzi ambao kwamba ni mayatima, na isitoshe vile vile niko na kiongozi wao na mudiri wa madrasa ambaye kwamba atatupa kalimatu shukr. Falyatafadhal mashkuran majur.
Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumhimidi Allah na kumsalia na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, turejesha shukurani kwa ndugu zetu kwamba waliotuletea neema kama hii, tutashukuru alhamdulillah. Ambao kwamba wale wakilala ambao kwamba yuwalala walikuwa wakilala msikitini chini katika simiti, wale ambao kwamba wanaolala, lakini alhamdulillah leo biidhnillah watalalia vizuri, ambao kwamba katika usingizi wao ni usingizi makini. Mwenyezi Mungu amjalie baraka ambao kwamba alojalia neema kama hii alotoa. Tumeanza na magodoro haba haya, lakini si haba, isipokuwa ni neema kubwa kwake yeye. Mwenyezi Mungu atamzidishia. Tumuombe Mwenyezi Mungu amzidishie baraka na amfungulie milango ya kheri na amfungulie hali yake yoyote alionao, Mwenyezi Mungu amtengenezee. Kwa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Ni ustadhi kusema ya kwamba wanafunzi mnawaona sehemu ya kulala ilikuwa wanalala msikitini, tena kwenye floor, wanaumia kwenye kulala kwao, lakini leo kwa kupata neema kama hii, mayatima kama hawa watafurahi kwenye kupata usingizi ambao kwamba ni mzuri. Ndugu yangu, hatuna cha kukupa isipokuwa tukuombea kwa Allah tabaraka wa taala, mambo yako yatengezeke, uhifadhike wewe na familia yako, na kila jema unalolitaka Mwenyezi Mungu akutengezee, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
نحييها، سجود فيه أنفسنا من الخلاق ندنيها، سجود فيه أنفسنا من الخلاق ندنيها.